Rapa Meek Mill amewaomba msamaha raia wa Ghana. Hii ni mara baada ya kuonekana akiwa ameshoot video yake kwenye ikulu ya Ghana, wenyewe wanaita Jubilee House. Sasa watu wengi walikuja na comments mbalimbali kwamba imekuwaje tena Meek Mill anashoot video kwenye jengo ambalo sisi tunaliheshimu, jengo ambalo lina ofisi ya rais, inakuwaje? Mbona imekuwa rahisi sana kwa Meek Mill kufanya hivi? Kuna mtu anaitwa Frank anasema, mbona watu wanapewa uhuru ambao hata nchini kwao hawana? Lakini kuna mtu mwingine aliuliza, ina maana hii nyumba ambayo sisi siku zote tunaiheshimu kwa kuona bendera ziko pale, Meek Mill ana shoot video? Yani kila mtu alikuja na opinions zake. Wengine wakasema, kama ameruhusiwa kushoot basi acha tu ashoot, ila Meek Mill ameona isiwe tabu, acha niombe msamaha. Na kupitia Twitter yake ametweet kwa kuandika kwamba anawaomba msamaha watu wa Ghana kwa kuwa kama amewashushia heshima hivi kwa kile ambacho anakiona wamekiandika, na anasema kwamba yeye alikuwa anataka kuendelea kupush connection kati ya Waafrika ambao wako Amerika pamoja na Afrika, kwa maana ya tuwe kama kitu kimoja. Anasema anahisi kama Ghana ilikuwa haionyeshwi sana kwenye mitandao ya kijamii huko kwao, so alikuwa anataka aipush kama aipeleke hivi, ndio maana akaenda kushutia video pale. Lakini pia kitu kingine alichokizungumzia ni kwamba anasema wakati anaenda kuomba kushoot pale ile kwenye Jubilee House, wale nafikiri hawakudhani kama anaenda kushoot video. Kwa hivyo walivyomruhusu yeye akaenda kushoot video, lakini anasema alikuwa na kamera ndogo, ndio maana ilikuwa rahisi yeye kushoot hivyo, ila hakujua kama kule walikomruhusu walikuwa hawajamaanisha kwamba ashoot video. Lakini pia kama ulikuwa ufahamu ni kwamba hiyo video ameshaishusha tayari, na anasema kwamba yeye alikuwa anajua kwamba tushakuwa separated kitambo sana. Sasa anachojaribu kufanya ni kwamba hatutakiwi kuwa separated tena, tunatakiwa kuungana kama Waafrika. So anaomba msamaha na kaishusha hiyo video na vitu vingi sana ambavyo vimeongelewa huko mtandaoni. Anasema hakuna mtu mwingine wa kulaumiwa zaidi yake yeye mwenyewe. Lakini pia hii imekuja mara baada ya Meek Mill kwenda kwenye tour yake. Alikuwa na show pale Ghana, amefanya show ndio hivyo na music video, na moja kati ya tukio ambalo lilitokea au lilimtokea Meek Mill kule Ghana ni kuibiwa simu yake na Chris Brown. Niliona kamcheka na nini, ila ndio hivyo. Meek Mill yeye bana hana grudges zozote ambazo ame hold kwenye hii issue, isipokuwa anaona kabisa ni kitu ambacho yeye alikuwa akijui, na amekiri kwamba kwao America ni sawa tu kufanya hivyo, lakini tumekuwa separated mpaka tumeshindwa kuelewa utamaduni wa Afrika wengine. So Meek Mill alikuwa hajui kama hilo ni kosa kubwa sana kwenda kushutia pale music video. Lakini pia kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Meek Mill bado ana tour yake ya Afrika, na baada ya kutoka Ghana amesema Nigeria ndio panafuata au anafuata kwenda Nigeria, na hii itakuwa ni nzuri sana kwa upande wake kwa sababu ataendelea kujifunza culture mbalimbali. Aishatoka Ghana, aishajua wapi nikigusa nitakosea, aende Nigeria. Ila sasa asije akaharibu kule, maana nawajua wa Nigeria. Ndio hivyo, Meek Mill ameomba msamaha bana, naamini watu wa Ghana wamemuelewa na watamsamehe, au vipi bana?